Kuna orodha ndefu ya vitu ambavyo tutavifanya katika siku 100 za kwanza ambavyo havihitaji mabadiliko ya kisheria. Vitu kama kulipa nyongeza za mishahara, kama kufungulia watu ambao wamefungwa bila sababu, kama kulipa fidia kwa watu ambao wameumizwa kwa namna mbalimbali. Hivi vyote havihitaji mabadiliko ya kisheria na kwa hiyo ni vitu vya muda mfupi. Suala la katiba mpya ni suala la muda mrefu, lakini mchakato wake lazima uanze mara moja.
Tukizungumzia wewe, ulikuwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki. Kitu gani ambao unaweza kusema kwamba umewafanyia wananchi wa jimbo lako katika miaka uliotumikia kama mbunge na ambayo sasa hivi upewe uongozi wa urais?
Kazi ya mbunge ya kwanza ni kuzungumza bungeni, kuzungumzia masuala ya jimbo lake, kuzungumzia masuala ya nchi yake. Na kama hiyo ni wajibu wa kwanza wa mbunge, historia itaandika na inaonyesha kazi ya ubunge niliifanya kwa weledi mkubwa sana. Kazi ya pili ya mbunge ni kutunga sheria za nchi. Na kama kuna mbunge ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu haitungi sheria za hovyo, nafikiri katika bunge hili la miaka 10 ambayo nilikuwa mbunge, miaka 8 ambayo nilikuwa mbunge, vile vile ushahidi uko wazi kabisa. Mbunge hapewi maendeleo, sio Ulaya, sio Tanzania. Pesa za maendeleo zinapelekwa kwenye halmashauri za wilaya na serikali. Kwa hiyo ukizungumza kwamba fanyia nini, nimewafanyia kile ambacho katiba ya Tanzania isema mbunge akifanya: uwakilishi wa wananchi na utungaji wa sheria.
Katika kampeni zako Lissu, umekuwa ukisisitiza suala la haki, na kuna baadhi wanasema haki unaotetea kwa nguvu ni pamoja na kuruhusu wapenzi wa jinsia moja. Nadhani mwenyewe umeona limekuwa mjadala mkubwa, na sheria nchini Tanzania hairuhusu hilo. Msimamo uko vipi katika suala hilo, msimamo wako?
Mimi sijasema hata siku moja kwamba ninaruhusu mapenzi ya jinsia moja. Sijawahi kusema, mwenye ushahidi na aseme. Nilichosema na nimekisema mara nyingi ni kwamba serikali haitakiwi kuingilia masuala ya faragha ya watu. Na huo ni msimamo wa katiba yetu.
Kuna wakati ulilalamikiwa kuwazuia wananchi wa Singida wasichangie maendeleo kama ujenzi wa shule na madarasa kwa maelezo kuwa ilikuwa ni kazi ya serikali. Sasa hivi unawania urais. Nini msimamo wako kuhusiana na swala la wananchi na maendeleo?
Kwanza, hilo la kuwazuia wananchi wasifanye shughuli za maendeleo ni la uongo. Nilichosema ni kwamba wakati masuala hayo yanatengewa bajeti ya serikali kila mwaka, na hakuna sheria inayolazimisha wananchi kuchanga michango, hakuna. Nini msimamo wangu? Kwa sababu inaitwa michango, maana yake ni hiari. Masuala ya elimu ni masuala ya serikali, masuala ya afya masuala ya serikali. Kama watu wanaongezea, wanaongezea kwa hiari yao.
Kumekuwa na baadhi wakituhumu kwamba wewe unavunja sheria, yani kampeni yako inavunja sheria, mnakaa muda ambao tayari umepita, maanake mwisho kama sikosei ni saa 12, lakini nyinyi mnaendelea na kampeni mpaka saa 12, zaidi ya saa 12. Maanake huoni kwa kufanya hivyo unaviweka mtegoni vyombo vya usalama na wananchi ambao wanakusikiliza?
Hakuna mtego wowote, Zuhura. Kitu ambacho tumesema tutendewe haki. Sasa tulichosema ni kwamba anayoyafanya Magufuli, kama Magufuli anaruhusiwa, na sisi lazima tutayafanya, lazima turuhusiwe. Kama ni sawa kwa Magufuli, itakuwa sawa kwetu, kwa sababu kanuni za maadili ya uchaguzi.
Kwa hiyo sasa Lissu, nyote mnavunja sasa, sio?
Ngoja nimalizie. Ngoja, hapana, sivunji. Kama ni sawa kwa Magufuli, ni sawa kwa Tundu Lissu na kwa mgombea mwingine yeyote.
Swala zima la usalama limeonekana kidogo katika maeneo mengine kidogo imetatarika. Kuna wakati binafsi ulisifia sana polisi kwamba wanalinda misafara yenu na wanatekeleza wajibu wao. Kwa sasa hisia zako ni zipi?
Nimesema mwanzoni kwamba kwa ujumla wake jeshi la polisi limefanya kazi nzuri katika kampeni hizi. Hiyo haina maana ya kusema kwamba hakuna matukio ambayo hatujapendezwa nayo. Haya matukio machache machache yanaweza yakarekebishwa.
Lakini kwa ujumla wake nimesema jeshi la polisi limefanya kazi nzuri. Tunaomba liendelee kufanya kazi hiyo hiyo nzuri, lisimamie sheria.
Tukizungumzia swala la wabunge wenu wengi na madiwani wa CHADEMA wameenguliwa na kama sikosei ni zaidi ya 600, mnafanyaje kuingia kwenye uchaguzi ambao tayari kidogo nguvu kama imepunguzwa kidogo?
Hiyo ni kweli kabisa. Tunaingia katika uchaguzi huu wa kihistoria tukiwa na rekodi ya wagombea kuenguliwa. Haijawahi kutokea wagombea kuenguliwa namna hii tangu tulipoingia mfumo wa vyama vingi miaka karibu 30 iliyopita. Sasa wameenguliwa, na sheria inasema wakienguliwa manake kwao uchaguzi umekwisha. Tunaingia katika uchaguzi tukiwa na tatizo hilo.
Lissu, kuenguliwa huko kulikuwa na sababu bila shaka, na wengi wameonekana kwamba hawakujaza labda fomu vizuri na vitu kama hivyo.
Naam, ndio.
Kwa hiyo si kwamba wameonewa, ila ni haki kabisa.
Hata Zuhura, mimi ni mtaalamu sana wa sheria za uchaguzi za Tanzania. Nimefanya kesi za uchaguzi kwa karibu miaka 20. Sasa nafahamu sheria ya uchaguzi inasema kwenye kujaza fomu za uteuzi, kama kuna makosa yamefanyika, inawezekana kabisa kwa msimamizi wa uchaguzi kumwambia mgombea husika arekebishe makosa yale. Kuna makosa ambayo yanarekebishika, kuna makosa ambayo hayarekebishiki. Kwa mfano, zile sifa ambazo zimetajwa na katiba, kama mgombea hana hizo sifa, hilo kosa haliwezi likarekebishika. Lakini kosa kwamba picha haijakaa vizuri, sijui jina ameandikaje, sijui hajasaini, sijui chama ameandika kifupi, na hivi sababu vya bure bure hivi, haya ni makosa ambayo yanarekebishika hata kwa sheria ya sasa ilivyo, pamoja na mapungufu yake mengi.
Tukizungumzia swala la kuna neno moja siku hizi limeshamiri sana miaka hivi karibuni nchini Tanzania. Hilo neno ni beberu, na wewe ni miongoni mwa wanaoitwa kama sijakosea kibaraka cha mabeberu. Unajisikiaje unaposikia unaitwa jina kama hilo?
Itwa mabeberu, hizo nchi zinazoitwa za kibeberu ni nchi rafiki wa Tanzania. Makampuni yao yanafanya biashara Tanzania, yanamiliki migodi, yanamiliki mafuta baharini.
Lakini Lissu, labda wakati mwingine manake hata mwanasheria wako katoka nje, labda hilo vile vile linaleta kidogo mtihani, mtu anaona labda unatumia watu wa nje kwa masuala ya ndani, labda ndio maana nalo limeshamiri sana hasa dhidi yako.
Kwa hiyo mimi sio ndio. Asante. Kama mwanasheria wangu, wakili wangu Bob Amsterdam ni raia wa Uingereza, wala mimi sijaanzisha hiyo habari. Aliyoanzisha ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere miaka karibu 70 iliyopita aliposhtakiwa na wakoloni, alienda London kwenda kumtafuta wakili kutoka Uingereza. Kulikuwa na mawakili wa ndani lakini Mwalimu Nyerere alienda Uingereza kutafuta wakili wa Kiingereza kuja kumtetea kwenye kesi iliyokuwa inafanyika Dar es Salaam. Na wala kwa hiyo mimi sio wa kwanza na sio wa pili. Jomo Kenyatta aliposhtakiwa na Waingereza miaka ya 50 kwa sababu ya Mau Mau, alienda Uingereza kutafuta wakili wa Kiingereza. Wazanzibari kina Karume walipokuwa wanashtakiwa kabla ya mapinduzi ya 64, walikuwa wanaenda Ghana kwa Kwame Nkrumah kwenda kumtafuta Bashir Ebaswa kwa Oswanzi kuja kuwatetea Zanzibar.
Kila mmoja kwenye ushindani hujiona atashinda. Umejiandaaje iwapo hutopata ridhaa ya wananchi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kama sitapata ridhaa ya Watanzania katika uchaguzi huru na wa haki, nitakuwa wa kwanza kusema nimeshindwa katika uchaguzi huru na wa haki. Kama nikishindwa wa kwanza kuwaambia Watanzania kwamba sikubali matokeo haya kwa sababu uchaguzi huu sio huru na wa haki, na nawaomba Watanzania na jumuiya ya kimataifa isikubali matokeo haya.